Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi. Nikusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tupo na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa Feli Grace wa Kongo. Wakati Bwana aliniita ilikuwa na nguvu na ngumu. Bwana alikuwa anajidhihirisha kwa namna ya ajabu sana. Kulikuwa na ishara na matendo ya nguvu. Kiongozi wangu alifikiri kwamba nimeingia kwenye uchawi. Alikuwa akitaka kunisimamisha na kunitenga. Hakuweza kuelewa asili ya nguvu hizi na watu walikuwa na mashaka. Msimamizi wa dhehebu letu aliposikia kuhusu shtaka hili na udhihirisho huu, alipata udadisi na kuhitaji udhihirisho wa uwepo wangu katika mji mkuu ili kupata maana haya yote. Niliposafiri kwenda mji mkuu, nilitaka kukodisha chumba katika hoteli, lakini kiongozi wetu mtume alikataa na alinialika kuishi nyumbani kwake. Hakuwahi kuniambia kwa nini hakuniruhusu nilale hotelini. Kwa kweli, alitaka kuona udhihirisho wa Roho katika maisha yangu na kuamua ikiwa ni Mungu au ni uchawi. Ni pale kiongozi wetu aliponiweka chini ya uangalizi ndipo nguvu za Mungu zilitokea. Nilikuwa nikihudhuria maombi na maombezi kanisani kwetu. Hakika ulikuwa ni mfululizo wa maombi ya mkesha ambapo watumishi wengi wa Mungu walikusanyika kwa ajili ya maombi ya usiku sana. Ilikuwa saa 11 jioni na tulikuwa tumepiga magoti. Kisha jambo fulani likatokea. Niliona wanaume wawili wenye kung'aa wakishuka kutoka mbinguni. Waliingia kanisani kupitia lango. Niliona kwamba viumbe hawa wa nuru walikuwa hawagusi ardhi na walikuwa wakielea. Mmoja wao alisimama upande wangu wa kushoto na mwingine akasimama upande wangu wa kulia. Wakaniambia, tumetumwa kukuchukua. Nikawauliza, ni nani aliyewatuma kunichukua? Waliniambia, Bwana alinituma kukuchukua wewe. Malaika hawa wanazungumza nami kwa Kifaransa, kwani nilipofika katika mji mkuu nilikuwa nikizungumza Kifaransa. Malaika mmoja alinishika mkono wa kushoto na mwingine akanishika mkono wa kulia na tukaanza kuinuka. Tulinyanyuka kwa kasi ya kustaajabisha kwenda kwenye nafasi, huku mwili wangu ukiwacha chini kwa magoti yangu na mikono kuinuliwa. Tulifika kwenye mwinuko katika nafasi ambapo tulisimama. Nilisimama pamoja na malaika wa Mungu angani na nikawauliza, mnanipeleka wapi? Waliniambia, tuna misheni ya kukupa, lakini kwanza lazima uhudhurie mkutano. Nikawauliza, mkutano huu unafanyika wapi? Malaika hao wenye kung'aa waliniambia, hebu tufike huko utaona. Haraka tulianza kuinuka na hatimaye nikaona hekalu kubwa angani. Ubunifu huu ulikuwa wa kupendeza. Malaika akaniambia, lazima tuingie katika hekalu hili. Nilipotazama lango la hekalu, niliona watu wakilinda lango. Nilipotazama tena, niliona kwamba watu hawa hawakuwa wanadamu, walikuwa ni mapepo. Kwa haraka nikaona umati wa watu wakiingia kwenye hekalu lililokuwa likilindwa na mapepo. Niliwaambia malaika wa Mungu, je, unaweza kuniambia jina lako? Malaika wa kwanza aliniambia, mimi ni Mikaeli. Malaika wa pili akaniambia, mimi ni Gabriel. Na wakaniambia, lazima tuingie kwenye jumba hili. Tuliingia ukumbini, si kupitia geti wala ukutani. Hatuna haja ya kuwasumbua hawa mapepo. Tulipoingia kwenye jumba hili la sanaa la hali ya juu, niliona umati mkubwa wa watu. Ukumbi huu ulikuwa umezungukwa na mapepo walikuwa wakiulinda. Malaika aliniambia, jumba hili la ukumbi ndipo Lusifa anafanyia mkutano wake. Malaika wakuu aliniambia, angalia umati, unaona nini? Ndugu, Nilipoutazama umati huu, nilitambua sura nyingi zinazojulikana za viongozi wa kisiasa ambao huwa naziona kwenye televisheni. Niliona marais wa dunia na mawaziri. Katika mkutano huu walikuwa wafanyabiashara, wachungaji waasi, waandishi, wachawi, na nilishangaa kuwa mapepo yalikuwa yanamlinda tu. Niliona watu maarufu na wakuu wa Mungu. Yule aliyeitwa kiongozi wa Uamsho wa Kongo naye alikuwepo. Nilishangazwa na uwepo wa wachungaji mbalimbali katika mkutano huu. Nilimwambia malaika Mikaeli na Gabrieli, mlisema kwamba huu ni mkutano wa shetani. Kwa nini watu wa Mungu wako mahali hapa? Malaika waliniambia, hii ndiyo sababu tulikuleta hapa. Kuna watu wengi wa Mungu wako hapa ambao hauwajui. Wao ni watumishi walioasi. Wanajifanya wanamtumikia Bwana wetu, kumbe ni wadanganyifu na wanamtumikia shetani. Wanataka umati wa watu. Wachungaji hawa huhudhuria mkutano huu ili kupata maelekezo kutoka kwa Lusifa kuhusu nini cha kufanya katika makanisa yao. Niliposikia hivyo niliumwa. Nilikuwa nikitazama ukumbi na nikaona kwamba kulikuwa na mimbari mbele ya umati na mapepo yamesimama kati ya umati na mimbari kama itifaki inayolinda mimbari. Ghafla Lusifa akatokea kwenye ukumbi huo. Hakuingia kama hadhira, alijidhihirisha tu. Alipojitokeza kila mtu alijinamisha kichwa chake na walikuwa wakirudia sala ya ibada kuelekea kwake. Nilipomtazama Lusifa, niliona kuwa alikuwa na uzuri wa ajabu na vazi lake lilikuwa limepanuliwa chini kama vazi la harusi. Nilivutiwa na urembo wake na nikaona amejawa na kiburi. Alipoanza kuhutubia hadhira, alikuwa akiongea taratibu na kugusa ndevu zake. Nilimuuliza malaika Mikaeli na Gabrieli, je, mna uhakika shetani hatatuona? Waliniambia, hawawezi kutuona, hana uwezo wa kutuona. Ibilisi aliwaambia wasikilizaji, nimewakusanya hapa kwa maana ninataka kutawala dunia nzima. Niko hapa kuwapa miongozo ili niweze kufikia lengo hilo na kuitawala dunia nzima. Nataka kutawala dunia nzima, lakini kuna kundi la watu ambalo siwezi kulitawala. Utanisaidia kuwaweka chini ya utawala wangu? Nitakupa mfumo mtakaoelekeza ili tuwe na utawala kamili. Wasikilizaji walisema, ndiyo bwana. Kisha shetani akaelekeza mkono wake kwenye ukuta wa mgongo wake. Kama matokeo, ilitokea skrini kubwa. Aliwaambia watazamaji, ninataka nyote mtazame video hii ambayo nimetayarisha kuhusu mkakati ambao tutautumia. Niliona kwamba idadi ya watu duniani ilikuwa inasonga katika skrini hiyo, hasa watoto wa Mungu. Ibilisi aliwaambia wasikilizaji, hawa watu mnawatazama ni wale wanaojiita Wakristo. Unabii wa hawa wanaojiita Wakristo katika kitabu chao unasema kwamba yeyote atakayepata alama ya mnyama atakuwa mali ya mnyama na kupotea milele. Kulingana na kitabu chao cha unabii, ninatambulishwa kuwa mnyama. Ibilisi aliwaambia wasikilizaji, nataka makuhani wasimame kwenye hadhira. Mara nikaona wachungaji wakinyanyuka na nikaona wana Biblia zao. Ibilisi akawaambia, nataka mmoja wenu makuhani asome kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mchungaji alisoma. Kisha nikasimama juu ya mchanga wa bahari, nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye vichwa 7 na pembe 10, na juu ya pembe zake ana taji 10, na juu ya vichwa vyake jina la kufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa kama chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, kinywa chake kama kinywa cha simba. Kisha nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na jeraha lake la mauti likapona. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo. Ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu na ya makufuru.
Na akapewa uwezo wa kufanya hivyo kwa muda wa miezi 42. Akafunua kinywa chake kumkufuru Mungu, kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni. Naye akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, na akapewa uwezo juu ya kila kabila na lugha na taifa, na wote wakao juu ya nchi watamsujudu, ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mtu akiwa na sikio na asikie. Anayepeleka utumwani atakwenda utumwani, anayeua kwa upanga lazima auawe kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, na alizungumza kama joka. Naye atumie uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza mbele yake, naye anaifanya dunia na wote wakao ndani yake kumwabudu yule mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye anafanya maajabu makubwa, hata kufanya moto kutoka mbinguni ushuke duniani mbele ya watu, na kuwahadaa wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya macho ya watu. Mnyama akiwaambia wakao juu ya nchi wamfanyie sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Naye akapewa kuutoa uhai kwa ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya wote wanaisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye huwafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, au jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya yule mnyama, maana ni hesabu ya mwanadamu, na hesabu yake ni 666. Kisha Ibilisi akawaambia wasikilizaji, kwa kuwa kitabu chao cha unabii kinasema kwamba ulimwengu wote utakuwa na alama ya mnyama. Tazama, mimi ndiye mnyama. Huu ni uthibitisho kwamba tunaelekea katika hali ambayo ulimwengu wote utakuwa wangu na watakuwa na alama yangu, kwa kuwa tumepewa kutawala na kutawala ulimwengu. Niliona watazamaji wakimpigia makofi shetani. Ndugu, shetani anayejua Biblia zaidi ya wanadamu alikuja kinyume na Bwana kwa kutumia maandiko. Huwezi kuja kinyume na shetani kama hulithamini neno la Mungu, kwa maana shetani ni msomaji wa Biblia na anaijua vyema Biblia. Utazidiwa ujanja na shetani isipokuwa utathamini maarifa. Ibilisi aliambia hadhira, nitauchukua ubinadamu kutokana na alama. Ninaashiria ubinadamu, ndiyo maana niliwaagiza ninyi wahandisi kutengeneza simu ya mkononi. Nilimuona mhandisi akiinuka kwenye ukumbi huu na shetani akauliza juu ya mabadiliko ya teknolojia ya simu za mkononi, na wakamhakikishia kuwa kila kitu kipo sawa. Nilimwona shetani akiwaita wale malaika waovu na akawaambia, ninawatuma ninyi mahali ambapo mtaona watu ambao watawapa vitu. Wakati malaika hawa wa giza walipoondoka kwenye jumba la mikutano, yule malaika mkuu aliniambia, lazima tuwafuate. Tuliwafuata, na wanapoingia baharini tukawafuata chini ya bahari, ambapo niliona matukio ya ajabu ambayo sijawahi kufikiria. Niliona joka ambalo Biblia ililiita Lewiathan. Joka hili chini ya bahari liliwaambia malaika hawa wa giza, najua ulichokuja kufanya, nifuate tu. Niliona malaika hawa wa giza wakimfuata joka la bahari, Lewiathan. Malaika wa Bwana aliniambia na tuwafuate. Lewiathan aliwaongoza hawa pepo wachafu kwenye ulimwengu wa roho, ambapo niliona kila aina ya wanawake wakubwa wa bahari. Niliona miungu wa kike nguva na malkia. Walikuwa weupe, weusi, wa Asia na wa rangi zote. Huu ulikuwa ulimwengu unaofanana na wetu. Aliwaambia malaika wa giza, mlichokuja kupata kitakuwa ndani ya vyombo hivi. Nilimuona Lewiathan akiwaambia malaika wa giza warudi nyuma.
Kisha akapiga maji kwa mkia wake, na wakati joka likisogeza mkia wake, nikaona tope likitoka kwenye maji. Kulikuwa na wengi wao. Mchanga huu ulianza kugeuka mithili ya kimbunga, na walikuwa wakiingia kwenye vyombo hivi hadi vikajaa. Kisha akawaambia, chukueni vyombo hivi mkavipeleke kwa Bwana mkubwa. Malaika hao wa giza walipoleta chombo cha udongo kwa shetani, alinyoosha mkono wake juu ya vyombo hivi na kufanya maombi ya kichawi. Kisha shetani akawaita watu waliokuwepo pale waje na kufungua vyombo hivi. Wanaume hawa walipofungua vyombo hivi vya udongo, badala ya matope, niliona lotion za kila aina. Ibilisi aliwaagiza watu hawa waziuze kwenye maduka yao. Hizi ni lotion za urembo na pafyumu zinazovutia mashetani. Wengi wako chini ya ushawishi wa mapepo kwa sababu ya losheni na manukato. Utumwa wa kipepo hutokea kama matokeo ya kuwasiliana na maeneo na vitu. Ibilisi alisema, yoyote anayetumia bidhaa hizi za urembo atanipa uhalali. Nakumbuka nilipokuja kufanya mission katika mji huu, Bwana alizungumza nami na kuniambia, ondoka uende nje na uende kwenye soko kuu, kwa maana ninataka kukuonyesha jambo fulani. Nilitoka nje ya nyumba bila kuwaambia watu nilikokwenda, nikaelekea soko kuu. Nilipofika sokoni, Bwana alisema, waulize watu kwa ajili ya mtaa huu na nambari hii. Watu waliniambia mtaa na nambari, na nilienda kwenye ile anwani ambapo palikuwa na duka kubwa. Bwana aliniuliza niingie kwenye duka lililokuwa kwenye anwani hiyo. Niliona kila aina vipodozi vilivyochafuliwa na shetani. Bwana alisema, unaona bidhaa hizi zote zimerogwa na zinasababisha udhibiti na udanganyifu na talaka katika ndoa. Bwana alisema, watu hawajui kwamba bidhaa hizi zilisababisha uharibifu na zinanunuliwa na kutumika. Ibilisi anasababisha uharibifu. Losheni pia husababisha wanaume wa kiroho kuja kwa wanawake. Kisha nikaona shetani akiwaambia wasikilizaji, nina video nyingine ambayo ninataka kuwaonyesha ili kuweza kuutawala ulimwengu. Shetani alitoa video ya watu wakitembea mitaani, hasa wanawake. Tulipokuwa tukiwatazama wanawake walitembea barabarani, shetani alisema, ninataka kukuonyesha kile ninachotaka kufanya ulimwenguni ili kuwadhibiti na kuwatenganisha Wakristo. Tulipokuwa tukitazama video ya mwanamke aliyekuwa akitembea barabarani, alikuwa amevaa nguo kiunoni, lakini hakuwa amevaa nguo ya ndani. Tulipokuwa tukitazama, tuliona nguo iliyofunga kiunoni ilianguka chini kwa bahati mbaya na kusababisha kashfa. Wanaume waliokuwa wakitembea mtaani walikuwa wepesi kuona uchi wake kabla hajafunika aibu yake. Wakati huo huo, mtu yoyote aliyeona uchi wa mwanamke huyo aliingia kwenye utume wa kudanganywa na roho ya uchafu wa ngono. Ibilisi aliwaambia wasikilizaji, huu ni mtego na mkakati wa wakati wa mwisho ambao tutautumia. Nataka kuutega ulimwengu katika uchafu wa kingono, hasa wale wanaojiita Wakristo. Ni lazima tuwatege katika utumwa wa uchafu wa ngono. Ibilisi alitoa taswira nyingine ya wanawake waliovalia sketi fupi wakiingia kanisani na wakaketi kwenye safu za mbele. Mchungaji alipokuwa akihubiri, walikuwa wakitembeza miguu yao na kutanua miguu yao. Mchungaji alipoona uchi wao alijishughulisha. Ibilisi aliwaambia wasikilizaji, hivi ndivyo tutakavyotawala kanisa. Uchafu wa ngono na uasherati ndiyo njia. Ibilisi alitengeneza video ya waombaji wakiomba kwa kikundi, lakini miongoni mwao alikuwepo mchawi ambaye amemtuma kujipenyeza. Waombaji hawa walipokuwa wakiomba, mchawi huyu alijifanya anaomba, kumbe alikuwa anafanya maombi ya uganga na uchawi. Kisha akapuliza hewa mbaya juu ya waombezi, na niliona wameanza kulala mmoja baada ya mwingine. Kisha mkutano ukaisha. Kisha malaika mkuu Mikaeli na Gabrieli walinirudisha, na tulipofika Maombi tayari yameisha, bado niliona mwili wangu magotini. Malaika akaniambia, sasa unaweza kurudi katika mwili wako. Amen. Asante sana kufuatilia sehemu hii ya kwanza ya ushuhuda huu. Ni kusii uwe karibu zaidi na Shuhuda za Kweli ili kuendelea kupata shuhuda zinazoendelea. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673081038. Amen.